Kweli.
Kwa maana gani?
Simba sasa hivi ni ya kupiga tu.
Ya kupiga sasa hivi.
Simba sasa hivi ni ya kupiga tu. Hakuna kubembeleza, ni kupiga tu.
Hata kishua nampiga.
Ndio maana tumewaambia tunapiga kichwani. Maeneo mengine yote tumeshapiga ila asikii. Na anasema sikio la kufa lisikii.
Sawa.
Tuone kesho kama sikio la kufa lisikii dawa.
Utasikia kesho.
Tutalitibu kesho pale.
Kwa kesho nitakutibu.
Tunalichapa tunavyotaka. Mimi nataka nikwambie Mungu kesho. Mwandishi kutoka Choice Sport.
Nakuelewa hapo.
Kesho Simba anakufa goli mbili.
Hii wewe umeiona hiyo?
Simba kesho anakufa goli mbili, nisikilize mimi Uchebe Yanga.
Hizo mbili kama za msimu ulioisha.
Nasema hivi, Simba kesho anakufa goli mbili. Simba asipofungwa goli mbili, Mungu njoo kwangu mimi nikupe hela.
Utaokota sana hela
Mimi nasema hivi, nisipomfunga Simba goli mbili kesho, Mungu njoo chukua hela kwangu mimi Uchebe Yanga 100,000.
eh. Hiyo goli mbili full time au ndo lazima zipatikane kuanzia goli mbili.
Mimi nimekwambia full time. Umenielewa? Nampiga goli
Mbili.
watakapokuja wakijifanya wajuaji tutawapiga zaidi ya goli mbili. Wakija kwa heshima ya kama tarehe 25 Juni tunawapa goli mbili tu.
Meza ikigeuka.
Nani ageuze meza? Wewe unamuona pale Anthony Mligo ageuze meza.
Bajaber.
Haya, Bajaber ageuze meza kwa Yanga.
Uone uwezo wake.
Ngoja Rushaina ageuze meza. Neema ageuze.
Rushine Derak.
Ngoja. Msitupoteze, sisi ni wabongo. Tunaongea Kiswahili.
Aitwa Rushine Derak.
Waandishi msijikute nyinyi mnajua Kiingereza. Yule ni Rushaina.
Aitwa Rushine Derak.
Rushaina unabishana nini? Ni ex wa msemaji fulani.
Ah, ex wako bwana.
Sasa utajua wewe utamalizia mwenyewe.
Wewe Derak.
Yule ni ex wa msemaji fulani. Umenielewa?
Anananiliwa.
Haya, yule ndo ukimpiga guara amedondoka tu. Chenga 1 2 3 uko golini unaweka. Umenielewa? Haya, Abdallah Hamza sijui.
Wanakuambia kwa Rushine Derak pale alikuwa apiti pale.
Wewe sikiliza. Mimi sinipo.
Wewe upo.
Uchebe Yanga si unaniona?
Kuona.
Kesho nitakuwepo. Nakwambia hivi Mungu, nisipomfunga Simba goli mbili, njoo chukua 100,000 yako. Kutoka mimi Uchebe Yanga nakupa wewe.
Mimi nahifadhi unajua hiyo.
Hifadhi na uipeleke hii clip.
Saa 11 nitakufanya.
Mapema ipeleke leo, na umenielewa? Simba wameanza mikakati ya kuloga mapema. Mikakati yake walikoanzia, walikolalia, walikomkia mpaka sasa hivi mchana leo wanakamilisha shughuli yao. Mchana matambiko wanakamilisha leo.
Waleo.
Sisi mimi nakuja kukwambia leo hapa asubuhi hii hawaoni chochote. Tunapiga goli mbili.
Cha kwanza cha pili.
Mimi nimekwambia hifadhi, nisifyatue mitego yote. Tunapiga goli ngapi?
Mbili.
Wana Yanga leo tuanze kufanya sherehe. Matawi yote. Umenielewa?
Lakini ukija kuangalia
Matawi yote ya Yanga nasema. Kwenye hii ngao ya jamii tunaanza kubeba kombe. Mbele yake tena kwa mara nyingine. Tulimaliza naye, tunaanza naye. Tulimaliza naye, tunaanza naye.
unaanza naye.
Kombe la kwetu na tunampiga goli mbili.
Sasa Uchebe, kinachokutia jeuri ya kusema kwamba hii mnaenda kubeba hii, mnaenda kumpiga mtu chuma mbili ni kitu gani?
Subiri nikuwekee. Hapa mbele nitamweka Celestine Ecua, nitamweka Pacome, nitamweka Clement Mzize. Haya, wana Abdulrahman Hamza, wana Anthony Mligo, wana nani? Shomari Kapombe. Wana uwezo kuzuia wachezaji niliokutajia wa Yanga?
Wameimarika.
Ngoja nakuuliza, wana uwezo?
Kiwango kitaonekana.
Na sio kiwango kitaonekana. Tunazungumza vitu ambavyo tunaviona. Wana Abdulrahman Hamza, wana Rushaina, wana Shomari Kapombe. Tumuongeza Anthony Mligo. Mimi hapa mbele nampeleka Pacome, Celestine Ecua na Clement Mzize. Hizi pombe hizi unaona zina uwezo kaba wachezaji wetu?
Wanakusema mabeki wa Simba hizo kuwakaba pumzi zenu hizo.
Wewe labda watakachofanyiwa wale, mimi nawaambieni ni kulamba nyasi tu. Ni kulamba nyasi.
Yes. Lakini kukaba
Leo hii msimu uliopita walikuwa wanajisifia Mpanzu. Huwezi kuwa bingwa bila kumkapa nani?
Mpanzu.
Leo hii tunaenda ngao ya jamii, watuambie nani tumkabe? Wameshindwa.
Kabeni Bajaber.
Bajaber ni nani?
Selemani Mwalimu.
Kinachoshangaza kwenye mchezo wa kesho kucheza na mtu mweupe aliyejichubua kutoka Kenya.
Nani?
Huyo Bajabiri,
Muhindi yule.
Muhindi wa nyoko.
Muhindi wa Kenya.
Wa wapi?
Na anapiga mashuti yule.
Kenya kuna Wahindi.
Na anapiga madongo.
Kenya kuna Wahindi.
Anajua kulenga yule.
Kenya kuna Wahindi. Analenga nini? Tundu la choli.
Wewe muonaje hata kwenye pre-season anachukua dakika.
Wewe sikiliza, amecheza nini? Ameonyesha wapi?
Amecheza mpira
Nani aliona? Tuambie channel gani ilionyesha?
kwenye Simba hapo.
Ngoja, Simba ya nani na wewe? Sio ameedit ile.
Wameedit wapi?
Wewe mtu ngoja kwanza. Unatoka Kenya, unakuja Tanzania kwenye timu ndogo kama Simba unashangilia.
Unaamini Simba ndio timu ndogo hadi sasa hivi?
Mpaka sasa ya tano ya nani?
Na ukubwa wote nafasi ya 5 huko. Hiyo.
Ya nani?
Nani kamshusha?
Ngoja kwanza, ya tano kwenye nani gani?
Sikafu.
Ngoja nakuuliza na kurudia tena Mungu leo kwa faida ya watazamaji wa Choice Sport. Umenielewa?
Ndio.
Kwenye IFFHS, International Football Federation History and Statistics, Yanga ya 9, Simba ya 10. CAF anatudanganya Simba ya 5 kwa ubora barani Afrika. Wanatuambia Yanga ya 12. Kati ya International na CAF nani anatoa data halisi?
International.
Umeelewa hapo?
Kwa hiyo unamaanisha nini kwamba
Yanga ni bora kuliko Simba. Nyinyi mnafeli wapi waandishi?
Simba ni mdogo? Kwa hiyo Simba ni mdogo Afrika.
Sasa Simba anachotushinda sisi kuogelea swimming pool.
Kwa Yanga.
Umenielewa?
Kumbe.
Si umenielewa?
Kupata hapo. Hiyo imekaa.
Kwa mimi leo nataka niseme ninaenda kucheza na Simba kesho. Simba ni mwepesi kama tishu.
Wewe. Hebu Simba.
Simba ni mwepesi kama tishu. Mchana kweupe, watuwekee hiyo game. Tucheze saa 6 mchana, tucheze saa 12 jioni, tucheze saa 6 usiku, tucheze asubuhi, Simba namfunga.
Mwepesi kama hiyo inaonyesha unamweza sana hiyo.
Tishu. Nina mudu ninavyotaka mimi.
Sio kumweza hadi kumudu.
Yaani na mudu. Umenielewa? Unajua kuna vitu naweza kutumia nguvu, lakini kucheza na Simba siwezi kutumia nguvu. Yaani Simba naenda kucheza game ya kesho kama friend match ya kujiandaa kimataifa.
Mbona mshusha na hiyo?
Si bora angeniletea hata Ken Gold, anaweza akapata hata goli.
Unataka kusema kwa Ken Gold anaweza akaboa zidi ya Simba?
Anaweza akafanya vizuri kuliko Simba.
Simba ya 5 hii.
Nakwambia hivi, bora nicheze na Ken Gold anaweza akapata goli, lakini sio Simba.
Lakini ngao uje ubaya ubaya pati 2.
Wewe sikiliza, msimu uliopita Simba amefunga goli kwetu.
Hajashinda.
Ken Gold alipata goli ya kupata.
Alipata.
Sasa Simba na Ken Gold nani bora?
Simba.
Oa, nitaacha interview.
Ken Gold.
Simba na Ken Gold nani bora? Ken Gold akatufunga goli moja.
Kwa Ken Gold ni bora.
Simba amepata goli msimu uliopita.
Kwa Ken Gold ni bora.
Sasa leo unamweka Simba na Ken Gold. Ken Gold anachukua pointi.
Anaondoka.
Kaonyesha uwezo wa kutufunga.
Kwa hata Simba kukutana na Ken Gold.
Anafungwa, ni mbovu.
Ken Gold anaondoka na pointi zake.
Vizuri. Simba iliyokuwa bora ya msimu uliopita wameitawanya. Kwa hiyo mimi naweza nikasema, unajua tunavyozungumza uji tunazungumza kuna wakati unakuwa wa moto. Ila Simba uji wake umepoa.
Sio wa moto tena.
Sio wa moto, uunguzi. Ni sawa unaenda kwenye mzinga unakutana na nyuki wa mashineni. Unasumbuka nini kuchukua asali?